Wakazi wa eneo la Ngecha Limuru hawakulala usiku kucha. Lao lilikuwa zoezi la kuharibu pombe yote wanayodai kuwa imewasababishia madhila sihaba.
Watoto wetu wanakufa ovyo ovyo kama maumbo hapa, wasee wanunui watoto chakula, walipi watoto shule, kazi yao tu ni kukojoa kwa barabara wakikunywa kilala.
Kuna pombe ambayo inamaliza watoto wetu, vijana wetu, na ndio tulikuwa tunataka kuangamiza kwanza. Na ndio tunasema ya kwamba serikali vile rais alisema jana, tulifurahia sana kwa sababu sana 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 hii pombe tuliangamiza hapa, ilikuwa inasimamiwa na wana administration wa hapa Ngecha.
Baa nyingi zilivamiwa na wakazi hao ambao walikusanya vileo vyote kisha kuviteketezea hapa kando ya barabara. Si hayo tu, samani za baa hizo hazikusazwa.
Kina mama kama ujuavyo walikuwa wanasema haki yao kila siku. Vijana, watoto wao pia walikuwa wamepotea na wakapotea kabisa.
Kwenye msafara wa mamba hapakosi kenge.
Mtazamaji, naomba hii pombe iishe.
Miongoni mwa wakazi hao kulikuwa na baadhi waliokuwa na lengo tofauti, kwani nia yao ilikuwa kupata nafasi ya kubugia pombe hiyo hiyo. Alhamisi asubuhi, athari za vitendo vyao ilibainika, kwani walikuwa chakari. Hatua hii ya wakazi hawa inajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akiongoza vita dhidi ya pombe hiyo. Kampeni maalum itaanza Ijumaa hii na kuendelea kwa siku 4 hasa katika maeneo ya kati mwa nchi. Alex Kiarie, QTV.